Ningekuwa nishamfukuza siku nyingi.
Usifikie kusema yote haya. Alafu sikia nikwambie. Ubongo usio na akili ni sawa na nyumba ya shetani. Unanielewa? Alafu yule ni mke wako. Kwa nini unafuatana na wajinga anakupelekesha kila siku na vitu vya kufanya? Weka chini, tafakari vizuri ulichokifanya na unachotaka kukifanya ni sahihi kwako na kwake, au ni maamuzi ya kurupuka? Siku zote kuna kufanya maamuzi, chunga isije kuwa na majuto baadaye. Busara, hekima zinapatikana kwenye ubongo uliotulia. Tuliza akili yako, fikiria vizuri kitu cha kufanya chenye manufaa kwako na kwa mke wako. Kuachana naye sasa suluhisho eti kwamba ndio utakuwa umeepuka tatizo. Yule ni mke wako.
Dadangu umezungumza maneno ya hekima na busara, lakini sasa mimi kiukweli yani naona kama ina changamoto zinazidi. Yaani hii hali inazidi. Wewe mwenyewe jifikirie dadangu. Wewe ni ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu. Umekuja kunitembelea hapa nyumbani kwangu. Wewe sio kuishia nje. Lakini nimenilazimu kukukaribisha hapa nje kwa sababu kule ndani hataki mtu yoyote aingie. Hataki mgeni wangu yoyote aingie ndani. Na sio wewe tu, mtu yoyote anayekuja mimi kunitembelea anaishia hapa hapa kwenye karo. Sasa mimi nakukaribisha ndugu yangu kwenye karo kweli jamani? Hiyo haitoshi. Usiku wa jana mimi nimerudi hapa kutoka kazini, nimekuja na lile overall langu. Ananiambia kwamba anataka nilale na overall. Nikasema jamani, sasa mimi nalalaje na overall chafu sijaoga? Anasema anataka nilale hivyo hivyo. Nikasema sawa. Kwa kumridhisha mke wangu acha tu nilale. Naamka asubuhi amenibadilikia. Ananiuliza kwa nini umelala na overall? Unachafua mashuka, sijui unanuka jasho, mchafu.
Bro, mbona mimi nimuelewa. Kuishia hapa nje sio tatizo. Unanisikia? Kwenye maamuzi unayotaka kuyafanya, sijui kumwacha mke wako, sijui nini, sio mazuri. Fikiria kitu sahihi cha kufanya. Kama ni kukaa naye chini kumuelesha kama anachofanya sio kizuri au yaani maana kwambia tuliza akili yako, ufanye maamuzi ulio sahihi.
Dada yangu hiyo akili nishaituliza sana na yeye mwenyewe nishamweka sana chini kumwambia. Na hicho kiumbe ndio kinachompa jeuri, kinampa kiburi. Kila kitu anafanya, vingine anafanya makusudi, kisingizio kiumbe.
Ndio maana nakwambia vumilia. Mbona mimi nabeba miezi 9 tu?
Kwangu mimi naona kama miezi 19.
Habari yako mama,
Salama.
unaendeleaje na afya yako?
Sijambo.
Bwana nimemkuta
Hayupo.
mama. Samahani kwa hayo nitakayezungumza, kama yatakuudhi au yatakukera. Kifupi, utendaji kazi wa mume wako sasa hivi umekuwa hafifu sana, na ukiangalia sosi au sababu kubwa ni wewe. Tunajua kabisa kwamba mmeo anahitajika awe karibu na wewe, ila hata kukusaidia zile kazi ndogo ndogo na mambo mengine, lakini pia nawe unawajibika kumwambia mume wako awahi kazini ili afike kazini kwa wakati na afanye kazi kwa wakati. Tunajua huyo mtoto atakayezaliwa anahitajika matunzo, malezi, anahitajika chakula. Unafikiri asipofanya kazi kwa ufanisi atakula nini mtoto?
Sasa wewe unaniuliza mimi mwanangu akikua atakula nini? Atakula hizo mvi zako. Afu wewe mzee unamfanya mume wangu msukule. Eh? Unamfanya mume wangu msukule. Pale ofisini kwako unafanya kazi wangapi?
Watano.
Kwa hiyo na hao wengine unafanya kama unavyomfanyia mume wangu. Kitu kidogo Gerald, kitu kidogo Gerald. Kwani hao wengine si wafanye kazi?
Labda nafikiri hujui kwa nini mimi namfuata sana Gerald. Hujui siri iliyoko kati baina ya Gerald na mimi. Umenielewa? Achilia mbali kwamba Gerald ni mfanyakazi wangu, lakini Gerald mimi namchukulia kama ni ndugu yangu na ni sehemu ya familia yangu pamoja na wewe.
Umeelewa?
We mzee, acha uchawi. Na siku moja nitakukamata uchawi we mzee. Alafu ndo utanijua mimi ni nani. Mshahara wenyewe mdogo, hakuna cha marupurupu wala posho. Hela hazionekani zinapokwenda. Kazi ya kukaa tu Gerald Gerald. Gerald kitu gani? Hebu ondoka hapa, mimi usinifanye ukanitia kichefuchefu sasa hivi.
Sawa mama, nikutakie siku njema.
Nenda bwana. Sishakauka hii. We Gerald! Gerald! Gerald!
Wewe nini wewe?
Leta hiyo loivaa, hii imekauka.
Anusa hiyo hiyo.
Bwana, hii imekauka bwana.
Sasa mimi na shamba la jasho.
Napigiana siku tu hapa.
Sasa mzee wangu, yaani ninapokuambia sasa hivi mimi na Gerald hatuelewani. Yaani ni maadui wakubwa hatari. Yaani sasa hivi, yaani tukikutana tanjani kila mtu anashika njia yake. Yaani ana wivu fulani wa kijinga jinga, yaani nikienda kwake kosa. Akinikuta na mkewe kosa. Yaani sijui kama anahisi kwamba anatembea na yule mke wake.
Huyu kijana sasa hivi anakokwenda sio. Mimi la msingi naona tukutane wewe na yeye Gerald, tuyasuluhishe haya maneno au haya mambo yaishi mwishi kama vile zamani.
Ah wewe. Haiwezekani. Yaani kunikalisha tena kikao mimi na yule. Ah bwana. Yule mjinga nikaleta kwenye kikao kimoja. Wakati tunachukiana hivi. Ah. Yaani linaweza likatokea na kutokea tukashikana mashati pale kwenye kikao. Kaa na Gerald, ongea lakini mimi kama mimi, wema wangu umeniponza. Bora nikae pembeni kabisa na hili swala.
Sawa, mimi nitakaa na Gerald kwa wakati wake, kisha nitakuja kukupa mrejesho, nitaongea na wewe kuhusu yaliyotoka kwa Gerald ili muendelee kuishi pamoja. Mimi najua Gerald kwa sababu ya ule ujauzito wa mke wake. Unajua kuna mimba zingine zinakuja, mwanamke anakuwa mtu wa kawaida, mwanamume ndio anakuja kuwa juu kuliko hata ule mwanamke aliyobeba ile mimba.
Ndio.
Hivyo nina imani kabisa nikiongea na Gerald haya maneno yataisha, ili wewe na Gerald muendelee kuishi pamoja. Nyinyi vijana, sisi ndio tunawategemea nyinyi. Sasa ikiwa kama nyinyi mnafarakana, kuna kitu gani kinaendelea kwa sisi watu wazima?
Haya, basi utakaa na Gerald, utaongea naye masuala yote yakitokea kwenye kikao utaniambia.
Basi mimi nitakupa mrejesho.
Haya.
Nina imani hili tutapata mwafaka. Sawa sawa sawa, salimie.
Haya, basi mzee mimi nafika hapo mbele mara moja. Haya mzee wangu. Haya mzee.
Basi nikakuota. Haki ya Mungu mwenzako, mimi mwenzako nikigaga mtu loni namuota. Ndio maana nikasema leo nikuje na kipoti cha mwanao mapema mno nikakinunua bwana. Maana naona mimba imenipenda, kwa hili utamwekea mtoto, maana mtoto atakiwa ageukie hivi sasa. Maana ukimwekea kwa hivi atakuwa na akili kama babake.
Mbona mambo wewe?
Used cho alipita nacho mtu nikakinunua. Kama teja tena.
Haya tena, asante.
We, mbona umekuwa mweupe kiasi hiki? Sema ndo vipele sasa ndo vinanyuzi na vipele. Wenzako tunatumbuaga chunusi kwa kutumia mdomo. Hatari. Pochi langu liko wapi? Pochi hili. Sasa wewe shika hii. Mama Juma yule naye ngoja niwaache.
Asante bwana.
Nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Nilikwambia nini kuhusu mke wangu?
Gerald, mimi ndo nimemuita.
Kaa kimya. Kaa kimya. Nilikwambia nini kuhusu mke wangu?
Wewe nyamaza tuzungumze sasa.
Nilikwambia nini kuhusu mke wangu?
Zungumza na mwenzako kwanza.
Naongea na wewe, nilikwambia nini kuhusu mke wangu?
Sasa uliniambia kwamba ni mwenzako binadamu, nishasahau na mimi.
Umesahau eh? Kwa hiyo unahitaji nikukumbushe, si ndio?
Labda unikumbushe. Maana binadamu sisi tunasahau vitu vingi.
Unahitaji nikukumbushe, si ndio? Unataka nikukumbushe?
Tulia wewe! Tulia kwanza, legeza, subiri.
Mbona Gerald nini?
Subiri kwanza.
Kimya.
Gerald unamuumiza mwenzio.
Gerald. Tulia, unapasua, Gerald unapasua.
Unataka nikukumbushe?
Cheke.
Wewe tena mke wangu.
Natembea na mke wako lini ni sheke? Lini sheke nimetembea na mke wako na nimekaa naye tu hapa sheke.
Sitaki dharau. Sawa. Umeona kuja pale gengeni kwako haitoshi, umeamua kuja na nyumbani kwangu. Unakaa unapakatana na mwanamke wangu hapa.
Kashabadilika no.
Unapakatana na mwanamke wangu.
Tulia basi kwanza tuzungumze. Kwani kumpakata kuna shida gani?
Uzungumze nini na mimi? Uzungumze nini na mimi? Unataka
Watoto wanapakatwa, wewe kwani ulivyokuwa mdogo hujapakatwa sheke?
Gerald bwana unamuumiza mwenzio.
Kwani shida iko wapi? Shushani vije vya kumtosha.
Bwana Gerald.
Jedadi.
Unamuumiza mwenzio bwana.
Mwache!
Mwache mwenzio.
Usiniguse. Cute, kaa mbali na mimi usiniguse.
Tatizo liko wapi shehe wangu?
Basi unamuumiza mwenzio.
Unasema na mke wangu kuniambia shida uko.
Sasa ataniumiza huyu mwenzako, atanipa kizazi huyu.
Anaumia. Anaumia bwana, mwenzio anaumia, mwache.
Sio kwanza na watoto wawili mwenzangu.
Mwache sasa, anaumia mwenzio. Ah.
Niache mwenzio.
Mwache mwenzio.
Mwache. Jamani, baki hapa hapa.
Jamani.
Kaeni kwanza myazungumze.
Kwa nini unanivua nguo? Kwa nini unanichafua wewe? Hivi huku ni kuzama kudhalilishana. Huku ni kuzama kudhalilishana huku.
Nataka Mpemba.
Unasemaje?
Mbona Mpemba kaondoka sasa wakati mimi nilikuwa naongea naye tu hapa. Nataka Mpemba mimi.
Kwa hiyo pamoja na hayo yote nilokukuta nayo bado unamtaka yule mpumbavu, si ndio? Inuka. Inuka.
Mbona nini lakini Gerald?
Twende. Hebu ngoza ndani huko. Bibie wewe, kama kawaida yako kwenye kikalo. Maana wewe ikifika mida hii lazima uje hapa kwenye kalo. Hivi hichi kiharufu cha kalo kalo kina kunogea eh? Eti bibie. Inanoga harufu ya haja inakunogea eh? Simu hii ipo tu. Na ili game unalipenda hili. Ah, sasa subiri kwanza hajaoshwa. Sasa unakula maembe bila kuosha jamani? Alafu kula ile embe umenikumbusha mbali. Umenikumbusha kipindi kile pale kwa kina Flora pale kwa chini pale nilipokuwa nakufuata pale. Nilikuwa nikikutongoza unakata vile vimajani vya mchongomo unatafuna kama hivi, angalia. Kama hivi. Ah! Umenikumbusha mbali kweli. Sasa mama, leo nina hamu ya kukusinga mpenzi wangu, mama, nikakukande kande mabavuni humo, kwenye makwapa, mama. Sasa twende ndani basi nikakusinge. Bie.
Mpemba iko?
Sasa Mpemba anahusika na nini hapa? Mpemba hapa anakujaje kujaje, anahusikaje kwenye familia yetu?
Mimi nimekwambia uje na Mpemba.
Ah, mimi nawe tumeongea saa ngapi wakati mimi ndo kwanza narudi kazini sasa hivi?
Aya, kamuite Mpemba.
Mimi siendi na wewe hapa hutoki. Beba maembe tuingie ndani nikakusinge. Hebu. Lakini mbona unanidharau mimi? Eh? Jamani hiyo mimba kwani umebeba nini humo ndani mama, hem tuambie labda. Eh? Ulichokibeba wewe hasa kinachofanya tudharau hivyo mama kitu gani?
Na hesabu 1 mpaka 5.
Ah, ni manyanyaso.
1 2 3, bado upo tu hapo. 4.
Sasa huko ulikuwa unatoka wapi? Eh?
Niko natoka hapo.
Fatuma na una mambo mambo wewe Fatuma wewe dada yangu wewe.
Sasa mambo gani? Kwa hiyo naye safari zangu zinakushughulisha.
Au ndo hayanihusu?
Haya, tena kina ushemeji yako naye tena unifanye.
Ah, basi hayo hayanihusu, ngoja nizungumzie nayo nihusu.